Yo, hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good, my people, and I hope you are also good wherever you are. And now guys, I want to drop a short video hapa ndio muweze kusikia venye msichana wetu ameanza kufanya guys. Listen to this.
Hiyo ndo hiyo ndo hiyo ndo hiyo ndo hiyo.
Ah! Hmm.
Eh, kwani umeanza kunona mpaka huwezi enda hivi?
Sana. Yes. Ah, nilienda kununua dawa ya appetite wakaniambia na sijui inaitwa nicotine, bacotine nini.
Eh?
Inaongeza nyashi. Yule daktari aliniambia hivyo. Eh.
So guys, ndio mjue vitu zingine. Wasichana tunapeangwa stress na vitu zingine ndogo ndogo, sababu I can't understand why utameza mandawa ndio uweze kumea nyash, lakini mtu mwenye anafanyanga vitu za secret na demo Facebook kitakuramba siku moja. Sababu huyu msichana tunampenda sana, lakini demu wa Facebook hawezi weka secret, hawezi weka secret. Tukubaliane tu, huyu demu hawezi weka secret. Kama sahii tunasikia, I think so many people have been saying that demu wa Facebook tunamuona ameanza kumea nyash, ameanza kugrow mkubwa, na watu wengi sana wakaanza kumcongratulate. Kwanza the time alikuwa Dubai, kuna that dress ya black alikuwa amevaa, unaona venye kanamshika vizuri, na ukiangalia unaona yeye msichana wetu ana grow. Na tunajua on the other side pia ukianza kupata pesa yako na venye ulikuwa unatarajia kukienda vizuri, you just start growing, unaanza tu kugrow. Pesa ni kila kitu guys. And so guys, so many people we congratulated that lady and because she is doing well, anafanya kila kitu vizuri, lakini kumbe kuna siri. Kumbe kuna siri. Msichana wetu alienda kwa chemist kununua dawa ya appetite, akaambiwa akunywe nicotine, ndivyo anaita, akaambiwa akunywe nicotine, akaambiwa ni ya appetite, lakini pia ita make akuwe mkubwa. Swali langu ni hii dawa yenye unakunywa ya appetite ita make tu ukuwe mkubwa part moja ya mwili ni gani? Ni gani hiyo? Hmm? Yenye unameza unaanza kugrow nyash peke yake, kama si dawa ya kunini ya kufurisha hiyo matako. Let me use that word and I'm sorry guys. Kama sio hiyo dawa ya hiyo kazi, ni ya appetite. So ukipewa dawa ya appetite you start eating well, you feel that throughout uko na appetite ya kukula, appetite haipotei, si ndio watu wangu? Lakini sasa ya demo wa Facebook anatuambia that aliambiwa itanenepesha nyash. Kwa nini haikunenepesha mwili in jumla? So mwenye anapea huyo dem stress na nyash anamfanya vibaya. So by the way, I think kamwili kake ni kako sawa tu, si kambaya ama haji watu wangu. Mi sioni kamwili ka demu wa Facebook kakiwa kambaya, and so far hauko mgonjwa, and so far unajua mwili yako ina function viproper. Sijui kwa nini uende ukatafute dawa ati ndio uweze kugrow mkubwa. Utajiletea ugonjwa ingine yenye hautaweza kuweza kutibu na ile pesa yenye ulinunua ile ndawa. Labda ile ndawa alitumia 1,000, 2,000 ama 3,000, lakini zile ndawa zenye tunameza siku hizi ama wasichana wanameza siku hizi, hiyo dawa unaweza meza ikakuletea ugonjwa yenye itahitaji millions of money. Na hakuna kitu mbaya kama kukuja kugonjeka ugonjwa fulani yenye wewe mwenyewe ndiye umejitafutia, wewe mwenyewe ndiye umejiletea. Hiyo kitu itakuwa inakukula ndani, ukijiuliza mbona nilifanya hivyo, huh? Rather than ugonjeke ugonjwa unajua sikuwa najua imekuja tu. That is another different story. Lakini sasa hii vitu unakuta ati msichana umeanza kuzitumia hizo vitu zingine zitakuja kuharibu. Ingine hata umeenda hakuna check up umefanywa yenye inaweza affect mwili yako, we umeenda tu na sababu unaona watu wana grow ama sababu unaona watu wako beautiful, ukaanza sasa, acha na mimi nifanye nini, nijipake ama acha na mimi nimeze. Unajua hiyo kitu apart from kunenepesha hiyo matako, ni nini ingine ita affect kwa mwili yako? Why don't you guys, kwa nini mtu asitosheleke tu na venye uliumbwa? Mm? Mi sioni yako kamwili ka huyo dem kakiwa kambaya. Mm? And Oga Obina, you are there loving. Oga Obina ako pale anacheka karibu aishe guys, but let them be happy. Lakini vitu zingine demu wa Facebook zitakuletea shida na hujui. Achana na nyashi, hakuna mahali nyashi zinapelekwa. Kula Once ukikula na roho yako ikuwa imetulia, utajikuta tu ukikuwa mkubwa, utajikuta tu ukigrow. So guys, vitu zingine na mwenye ana advise huyu demu hivyo, mwenye anampea pressure sababu ya nyash, mtatuharibia msichana wetu, mtatuharibia demu wa Facebook, na tunamjua kama mtu mloyo, kama mtu mwenye ajuangi vitu zingine, ni mtu ananga tamaa na vitu zingine, lakini sasa nyash imempea stress mpaka akaona yeye acha ameze nicotine. Hiyo dawa iko na madhara mingi sana, ni vyenye huwezi jua. And so guys, thank you so much for tuning in to my videos. Nawapenda sana tena zaidi guys, let us continue subscribing. I love you so guys. For those who are coming back to watch my videos, thank you so much for those who are subscribing. I love you so much. Na najua watu wameweza kusherehekea Christmas yao vizuri na furaha. Tulisema wewe hata kama una unga ya kupika chapo, pika hiyo ugali na ukule, pika hiyo githeri na ukule, borake uko na healthy, borake uko mzima. Hakuna kitu ingine tunaweza sherehekea kama uzima wa mwili, sababu unajua guys, kuna watu wengi walitamani sana na walikuwa wamepangia hiyo siku ya Christmas, lakini ikifika, wengine wakakuwa kwao ni vivo, wengine wakakuwa kwao wanalilia matanga, wengine wakakuwa kwao wako hospitali, you see. Lakini wewe sababu uko mzima na hauna issue yoyote, usijali ati na hizo vitu, usijali ati sijapata unga ya chapo, sijapata nyama. Mm-mm. Usijichukie, usijichukie, just say thank to God kwa chenye umepata na kwa kuwa uko mzima. Ama aje watu wangu, hivyo ndivyo tulisema guys, and nawapenda sana tena zaidi, na nitazidi kuwapenda sababu nyinyi ni watu wangu wa nguvu. Nawapenda sana watu wangu. Bye, let us meet to the next video.